Nickil Sachania alituzwa kama dereva bora wa mbio za magari na pikipiki nchini hapo jana kwenye hafla ya kuwatuza waendeshaji magari na pikipiki iliyofanyika hapa jijini Nairobi. Robinson Okenye alihudhuria hafla hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya kuwatumbuiza Wakenya kwa mbwembwe zao kwenye mbio za magari na pikipiki nchini, ilikuwa ni awamu ya kuwatuza nyota walioshamiri kwenye mashindano hayo.
Sport Personality of the Year 2014, Nickil Sachania.
Mwendeshaji gari Nickil Sachania alitoa taji la mwanaspoti bora wa mbio za pikipiki na gari kwenye tuzo hizo. Dereva huyo aliye na ulemavu alituzwa taji hilo miezi 6 baada ya kushinda taji la soya la walemavu. Dereva wa kutajika wa magari Baldev Chaga alishinda taji la dereva bora nchini wa magari, na gwiji huyo anatarajia kutoa taji hilo mwaka ujayo.
I was not expecting this award. It means the world to me. It's been a fantastic year, 2014, and yeah, I'm glad to be here.
Part this year, it's still clicking in place, but we're not leading the championship yet. So our main aim is to focus and do the best we can in the next 5 events.
Chipukizi Tejas Hirani aliyegonga vichwa vya habari nchini Dubai alitoa tuzo 4 ikiwemo lile la enduro na autocross. Chipukizi huyo anaangazia kuingia kwenye mashindano ya magari hivi karibuni.
I start my debut to become a world champion. I will start doing the World Rallycross Series in Spain, Norway and Turkey, and hopefully from then on I become a world champion.
I'm hoping for top 5 finishes, but yeah, I can't promise anything. I'm still getting used to my car. So yeah, probably give me a year and then we'll see.
Karani Patel alishinda tuzo la dereva aliyetia bidii zaidi, huku mwanadada Maxine Wahome akitwaa taji la mwanamke bora kwenye mashindano ya magari na pikipiki. Chipukizi Samir Anwar aliyehamia mchezo wa ndondi mwaka huu alishinda tuzo kwenye kitengo cha pikipiki. Jet Takune na Maina Wanjigi pia ni mojawapo ya chipukizi waliotoa tuzo kwenye sherehe hizo. Robinson Okenye, KTN Michezo.